Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amewasifia vijana wa Gen-Z kama mashujaa wake katika siku ya kuadhimisha mashujaa wa taifa, huku akiwapa heko vijana hao wa Gen-Z kwa maandamano yao dhidi ya uongozi wa Rais William Ruto, akisema kwamba vijana hao waliokoa taifa katika misumeno ya uongozi mbovu. Akizungumza katika kanisa la AIC Mwingi siku ya mashujaa, Kalonzo amesema vijana wa Gen-Z ndio tiba mwafaka kwa magonjwa ya ukabila na uongozi mbaya, huku akiwataka kuendelea kutetea katiba ambayo ni msingi wa uongozi nchini.
But Sekuru is not the worst place. Mengine tulipata tukiingia hapa, bunge letu limetekwa nyara na executive. Jana ilisema kiini cha corruption Kenya hii na viongozi kununuliwa kama kuku sokoni ni kitu inaitwa confidential vote in the office of the president. Pesa ya watoa ushuru, wanatoa ushuru, na hiyo confidential vote hata haiulizwi maswali kwa bunge. It is not subject to Public Accounts Committee. Hiyo ndio inanunua wajumbe. Mkisikia wajumbe wananunuliwa bunge, mjue that is the money, sio pesa ya Ruto. No, ni pesa ya umma inanunua wale ambao wanapaswa wachunge heshima ya nchi na heshima waliokabidhiwa na wapiga kura.
Ulisikia juzi akisema ya kwamba in another 15 years yeye alisema nitakuwa nimemaliza mambo ya slums Kenya hii. 15 years, yani already miaka yake anaona ni 15 na. Kwa hivyo lazima tusimame pamoja. Na pale nimetoka salamu nyingi kutoka kwa mlima, wanasema hivi, kama tunataka kutoa Zakayo, and I can tell you, mimi ukiniona pahali pote, nia yangu ni moja tu, Zakayo aende nyumbani. I have nothing else left. Mimi yangu imekwisha, ni kupeleka Zakayo nyumbani, na nitakuwa nyuma ya Stephen Kalonzo Musyoka.